Irani haina mpango wa kusitisha zoezi lake la utengenezaji wa nyuklia pamoja na kuboresha zaidi uzalishaji wa uranium katika nchi yao, pamoja na uwepo wa mkutano ambao unatarajia kufanyika siku ya Ijumaa ambapo Irani itakutana na Uingereza pamoja na Ufaransa pamoja na Ujerumani kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na ishu nzima ya uzalishaji wa nyuklia. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Iran anayefahamika kwa jina la Abbas Araghchi, amesema kwamba Irani haitoacha kuzalisha nyuklia, lakini pia kuboresha zaidi uzalishaji wa uranium pamoja na uwepo wa makatazo mengi kutoka nchi za Ulaya, kwa sababu yeye anaamini kwamba uzalishaji wa nyuklia ni mafanikio kwa upande wa sayansi, wa wanasayansi wa nchini humo, so hawawezi kuacha kuzalisha. Nimeona pia rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba endapo Iran itaendelea na utaratibu huo, basi hatoacha kuishambulia. Yes, kuna vita ambayo imetokea ambayo ilidumu kwa muda wa siku 12 kati ya Iran dhidi ya Israel, na inatajwa kwamba Marekani waliweza kuassist. Of course iko hivyo kwamba Marekani ilituma ndege zake kwenda kulipua baadhi ya sites za nuclear zinazopatikana nchini Iran, na kiukweli anasema kwamba walipata madhara makubwa sana kutokana na tukio hilo la kulipua sehemu zake za nuclear, na hivyo watarudi kazini kuendelea na uzalishaji wa nyuklia, lakini pia kuenhance zaidi uzalishaji wa uranium katika nchi yao ya Iran, kwa sababu yeye anaamini kabisa kwamba uzalishaji wa nyuklia katika nchi yao ni mafanikio kwa upande mzima wa sekta ya sayansi katika nchi hiyo. So usitegemee kuona Iran inarudi nyuma, pamoja na uwepo wa kikao kinachotarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa pale nchini Uturuki huko Istanbul. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media.